Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Surat Maryam inshallah, na wakati jana tunaelezea kwamba kipande cha mwanzo kimeacha gepo hapa, ikaja kipande cha pili ya Zakaria aya 7. Kule alikuwa akielezea shida zake na udhaifu wake, na ikaja jawabu pale pale kwa kuitikia wito wa Zakaria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwita ya Zakaria, na tukasema kwamba hapa ufahamu mwenyewe kwamba kuja moja kwa moja mubasharatan ya Zakaria kwamba Mwenyezi Mungu kamsikia aliyosema, nimesikia manunguniko yako na mimi napenda kukubashiria ewe Zakaria. Ya Zakaria ikaanza moja kwa moja, yaani lazima uweze kusoma in between lines, yani baina ya mistari ujue kwamba kuna kitu hapa hakukuwa na haja ya kutajwa, ufahamu mwenyewe. Na hii uslubu huu, mfumo huu unatumika kama tulivyosema jana sehemu nyingi. Leo unaposoma katika surati Yusuf mfano, tutatoa mfano mmoja miwili mingine. Katika Yusuf unasoma Yusuf a'rid an hadha, Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki. Maana nini? Yusuf baada ya kushakujua kwamba makosa aliyofanya ni Mraatul Aziz Bizuleikha, kosa ndio alifanya ni yeye, na kwamba dalili iliyotolewa na shahidi alisema kwamba ikiwa kanzu yake imechanika nyuma, basi mkosa ni mwanamke, ikiwa imechanika mbele, yani kutaka kumvamia uso kwa uso, kwa hivyo ikiwa imechanika mbele atakuwa mkosa ni Yusuf. Alipoonekana imechanika nyuma, akasema min kaidikunna, hii katika kaidi zenu hii, inna kaidakunna adhim. Alafu anaambiwa Yusuf, sikiliza Yusuf, hii nyumba kubwa Aziz Masr, na chochote kikitoka katika habari za hapa ni aibu kwangu mimi. Kwa hivyo kakhiari nini, kuna mambo mengine kuyafumbia macho. Kwa hiyo Yusuf, sikiliza, bora nyamaza kimya. Kwa hiyo mwanamke, kosa ulilofanya, omba maghfira kwa muda wako. Kwa hivyo Yusuf, a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki. Yusuf, puza mambo hayo, usiyashughulike wala usiyataje. Ingelikuwa anaambiwa Yusuf, maana sentence moja, aya moja iwe inazungumza kuhusu Yusuf, aridh an hadha wastaghfir dhanbika. Kwa hiyo imekuja mfumo wa kikike wastaghfiri li dhanbiki, bimaana kwamba sentence moja, aya moja hii inamwambia Yusuf apuuza, na wewe mwanamke omba maghfira. Sasa hapa sio tufahamu nini kutokana na haya maneno madhara, kikao hichi cha watu watatu baina mume na mke na Yusuf, halafu inakuja ni niswatu fil madina, wanawake katika mji, nini, mratu azizi turawidu fataha, anamtamani mwana mtoto anayemlea ila akhiri. Kwa hivyo kama mfumo huu leo tunakwenda katika surati Naml mfano, pia utakuta mambo kama haya. Surati Naml aya 38 tunazungumza kwamba ndege Hudhud kishaleta habari, akamweleza nani? Akamwambia Suleiman alayhi salam, akamwambia Suleiman kwamba mimi muona mwanamke kadha kadha kadha. Akampelekea barua kwamba aje asalimu amri wa aslimu. Sasa wakati yule bibi anataka kuja huko, ana imra'atun tamlikuhum, ndio anasema nini Bilqis. Wakati anakuja naye mfalme amepewa kila kitu na Mwenyezi Mungu, amepewa utajiri mkubwa na wao wenye nguvu, na yeye ni mwenye nguvu mwanamke, lakini sasa anawashauri watu wake, watu wakubwa, mawaziri wake, unasemaje, tufanye nini? Kaambia sisi ulu quwwati wa libasin shadidi wal amru ilayki, amri kwako wewe unapotaka kufanya. Wakati huku Suleiman amekusanya watu wake wakubwa wake, Watu wakubwa, mawaziri wake, na mkutano wa haraka umefanywa, wakiwemo ndani yake ifritu min aljin, wakiwemo ndani yake wale ambao wenye kujua ilmu alkitab. Aliposema ya ayuha almalau, nani katika nyinyi ayukum yatini biarshiha kabla an yatuni muslimin, kabla hawajaja hapa, nani atakayeniletea kiti chake cha ufalme? Ifrit min aljin kasema nini? Mimi nitakuletea, mimi nitakuletea kabla an taquma min maqamik, kabla hujaondoka katika jalsa yako hii. Yani tuseme jalsa yako umeweka masaa mawili, masaa matatu, toka ulipokuja mpaka ukamaliza kikao mpaka ukaondoka. Kabla hujamaliza jalsa yako mimi nitakishtukia kiti kiko mbele yako. Ifrit min aljini. Lakini kazidiwa, unajua kila mmoja anataka kujipendekeza. Lakini alladhi indahu ilmu min alkitab, yule mwenye ilmu ya kitabu kaambia nini? Kala ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, nitakuletea kabla yartadda ilayka tarfuk, yani kabla kufumba na kufumbua, kupepesa macho tu. Sasa hapa kuna maneno kwamba nini, wewe unaweza kufanya kwa muda huu, mimi nitakufanyia. Haya, nenda basi kaniletee. Alafu huyo akenda akaja nacho pia kabla muda mrefu sana kupepesa muda mfupi. Sasa tazama uslubu wa Qur'an ulivyokuja, kabla an tada ilaika nini tarfuka falamma raahu mustakhiran, fa basi yale maneno yote hajaja, alipoona kiti kimetulia mbele yake, falamma raahu mustaqiran indahu, akakiona mbele yake. Maana nini? Ujue kwamba nini, mimi nitakuletea kabla kupepesa, chup chup kishaleta. Anayo ilmu min alkitab, akitaja ismullah alazam na kuja kitu no. Kwa hivyo ukitizama mambo uslubu kama hii, uslubu ya kutumia katika lugha, mwenye Mwenyezi Mungu anaonyesha utukufu wake, adhamatullah katika iblagh, katika kufikisha maudhui yote katika maudhui yaliyokuja katika Qur'an. Falamma raahu mustaqiran, ujue kwamba kuna maneno baina hapo. Kampa basi, nenda wewe bora, ifrit weka basi, huyu atakwenda haraka ataleta, nenda basi, angojei amri pap, mimi nitakuleta kabla hujafumba macho, pap pap, kitu kishafika, fa basi hapo hapo, fa falamma raahu mustaqiran indahu. Sasa hii ni uslubu ambayo nini, uslubu ambayo ni ya kuvutia. Nataka uchemshe bongo na ufikirie kitu gani kimekuja hapa, maelezo gani hapo ambayo si lazima tuambiwe. Mwenyezi Mungu ametupa akili ya kuweza kufahamu mambo namna yanavyokwenda kwa mujibu wa maudhui yanavyokwenda na siyaq. Sasa jana tulisoma hii aya kwamba ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Tunasoma hivi bighulamin, alafu kuna hamza wasl hapa, bighulamin ismuhu, ukichanganya unasema bighulamin ismuhu Yahya. Nakubashiria na kijana tutakupa utapata mwana jina lake tena mwite Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, asema hatujapatapo kumpa jina hilo yeyote kabla yake. Tunakuambia kabisa utapomzaa mwite Yahya na jina hilo for the first time. Taib, tukasema jana samia kuna maana mbili. Maana ya mwanzo samia bimaana nadhiran wa shabihan wa mithlan, mathalan, na mfano wenye nadhiri yake opposite naye, au mfano ifanana naye, au mfano wake moja maana samia. Lam naj'alahu min qablu samia, hakuja kuwa na mfano wake. Mfano wake katika nini? Katika uchamungu, katika unyenyekevu, katika nini amekuja. Ikiwa maana hiyo, sababu nini itakuwa kwamba Nabii Ibrahim wako hapa alikuja kabla yake, Ishaqa, Yaqub na wote hawa, ikiwa lau kama si bora kuliko yeye iwe Yahya, basi walikuwa mfano wake. Ukichukua maana nini Samia kwamba nadhiran wa mfano wake. Na hii kauli amesema Ibn Abbas na Ali ibn Abi Talha wamesema kwamba hii maana yake mathalan wa shabihan wa shabahan, maana hii maana kwamba Samia moja ni shabaha na mfano wake.
Na Mwenyezi Mungu taban laysa kamithlihi shay. Tunaposoma sura hii, Sura Maryam, tukienda katika aya 65, aya inasema nini? Aya 65 sura hii ya Maryam inasema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, yeye ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake. Alafu sasa fa'budhu wastabir liibadati, basi mwabudu yetu na udumu katika ibada yake, kumwabudu yeye, wastabir liibadati. Halafu aya inamalizika nini? Hal ta'lamu lahu samia, je, unamjua yoyote? Katika tafsiri hapa imeandikwa unamjua, hiyo maana ya pili. Je, unamjua mwenye jina kama lake? Samia bimaana al-ism yani, samia bimaana mathal wa nadhir, mfano. Wallahu laysa kamithlihi shay, kamithlihi shay. Ukichukua maana hapa, hal ta'lamu lahu samia, hal ta'lamu lahu mithlahu, laysa kamithlihi shay, hakuna mfano wake, walam yakun lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo inaleta maana hapa, hiyo maana ya pili hapa samia, lakini pia kwa jina pia inaleta maana kwamba hakuna jina kama lake. Hebu niambie leo, kuna mtu alijiita Allah? Ikiwa kabla, ikiwa baada. Yule anayeamini kwa kuogopa kwake hawezi kujiita jina kama Mola wake, anaweza? Kwa hivyo muumini yoyote Muislamu hawezi kujiita Allah. Ushirikina huo, anajishirikisha na Mwenyezi Mungu, anapaa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa muumini hawezi kujiita Allah. Taibu, ikiwa kafir atajiita Allah kweli? Atasema huyo kishafuata dini huyo. Kwa hivyo hawezi, kwa ari yake atakataa, kwa sababu halimo katika kamusi ya kichwa chake kabisa. Kwa hivyo la hawa la hawa atajiita. Kwa hivyo ikiwa kwamba hakuna mwenye jina kama lake, hakuna la, ikiwa mithili mfano, basi itakuwa maana kwamba hiyo kwamba nini, hakuna mfano wake, na maana zote mbili zimepokewa, imeelezwa, wafasirina wamekwenda katika maana hii na maana hii. Lakini samia hasa ilikuwa na nguvu zaidi, samian wahidun ala ismihi, hal taalamu lahu samian, yuko yoyote wahidun lahu yao yeye ala ismihi, ismi Yahya, hakuna kabla yake mwenye jina ya Yahya. Kwa hivyo baada yake naam, wengi wameitwa Yahya, lakini kabla yake la. Kwa hivyo ikiwa Allah hal ta'lam lahu samiyan laysa kamithlihi shay, ikiwa samia jina, ikiwa jina, ikiwa mfano, yote mawili inakwenda katika aya 65 Surat Maryam. Lakini hapa ina uzito zaidi, itakuwa nini? Lam naj'al lahu min qablu samia, hatujamwita jina kabla yake kama ile yote isipokuwa baada yake. Hapa Zakaria alayhi salam kishabashiriwa atapata mwana bighulam, na kishaambiwa pia umwite Yahya, na kwa hivyo anauliza sasa, qala, aya 8 nasema qala rabbi, ewe Mola, anna, na anna bimaana kaifa, vipi, anna yakunu li ghulamun, vipi nitapata mtoto? Fidhuli sasa nitakujua. Ufadhuli mwema, sio fidhuli mwema. Atakujua sasa, anna yakunu li ghulamun, kwa angelijua kama hapati mtoto asingeliomba. Kaomba kwa sababu anajua ala yakini Mwenyezi Mungu hatompuuza, atampa anachokitaka. Anna, vipi, yakunu li ghulamun, hii anna hii na kaifa ni maana kubwa sana, tutaelezea sasa hivi. Anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqira, vipi nitapata mtoto nitakuwa na mwana na hali mke wangu ni tasa. Hilo moja. Na ya pili, waqad balaghtu min alkibari itiya, na mimi nimefikia ukongwe katika uzee wangu. Itiya, uzee na ukongwe. Inajuzu panapo haja kutaja kwamba mkeo ni tasa, Au mke kutaja mume wangu ni mkongwe, aqir. Na hapa ukitizama aqiran na aqir katika surati Al-Imran, na imetumika neno, ukiona neno aqir au aqim, kwa kizungu wanasema infertile na sterile. Kule kuna fertile na sterile, maneno mawili yanatumika baina aqim na nini na aqir. Inajuzu kusema aqir, aqim mudhakkar au muannath, kiume au kikike. Imraatun, kwa sababu mwanamke ilivyo utakuja useme aqiratun, aqira, lakini la, kwa sababu ni kitu cha special kwa ajili ya wanawake tu, kwa ajili ya wanawake. Kwa hivyo anatumia uslubu ya mudhakkar na pia muannath kitaka pia, lakini anatumika imraati aqir. Kwa uslubu ya kiume naam, kwa sababu kazi hii hasa vipi kiume, mwanamume haingii katika aqir, katika nini, katika utasa. Imraati aqir, aqim, wayajalu man yashau aqima. Zote hizi hazitaki te marbuta ya kuonesha kikike. Kadhalika haidh, imraatun haidh, usemi haidha kwa te, imraatun haidh. Kadhalika hamil, ni kazi ya mwanamke tu, imraatun hamil natumika. Kadhalika murdhi, nasema imraatun murdhi, yeye ananyonyesha naam, lakini sasa mtu anasema sasa vipi anaonyesha? Na pale tunaposoma katika sura Al-Hajj mwanzo, ya ayuha nasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin, imetoa taa marbuta, yawma tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at, atamtupa atampuuza kila mwenye kunyonyesha. Murdhi'atin imetiwa, ndio akasema tofauti baina murdhi'. Murdhi ni kwamba ni desturi yake kwa ananyonyesha baada ya kujifungua, ananyonyesha mtoto, lakini wakati pale ananyonyesha na mtoto yuko kwenye ziwa ananyonya, pale unaweza kutumia neno murdhi'atin kama ilivyokuja katika aya. Wakati wa kitendo kinapotokea cha kunyonyesha, murdhi'atun, alana murdhi'at, sasa hivi hawezi, siku hizi ananyonyesha, ile murdhi', lakini murdhi'atun pale pale dakika ile ananyonyesha. Kwa hivyo unasema yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at, kila mnyonyeshaji atamsahau mwenye kumnyonyesha. Ahwali za siku ya Kiyama. Au unasema kule wassamau munfatirun bih kana wa'duhu maf'ula, wassamau samau muannath, iwe munfatiratun, lakini imekuja munfatir ni kupasuka, sio wassamaa munfatirun bih kana wa'duhu maf'ula. Kwa hivyo baadhi ya wakati utaona kike lakini hutumika kama ni kiume. Naam. Sasa hapa kasema nini? Ya Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Qala, jawabu lake sasa anauliza, qala anna yakunu li, qala rabbi. Hii Mola alitanguliza kwanza, mtaje Mola wako kila unataka kusema. Qala rabbi anna, kaifa, bimaana kaifa yakunu li ghulamun, anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqira, na mke wangu ni tasa, lakini yeye mwenyewe pia sio upande wa mke tu. Waqad balaghtu min alkibari itiya, waqad balaghtu min alkibari itiya. Nini maana yake? Na mimi nimeshafikia, balaghtu, mimi nimebaligh, nimefikia. Qad balaghtu, nimefikia nini? Nimefikia kwenye umri wa ukongwe na utu uzima na uzee. Wakad balaghtu min alkibari. Sasa kuna mambo mawili kama tutatizama aya hii, na imesema qad balaghtu min alkibari, sawa, mimi ndio nilofika. Lakini ukenda katika aya 40 ya Surat Al-Imran anasema maneno hayo hayo, qala rabbi, kama qala rabbi anna yakunu li ghulamun waqad balaghani alkibar.
Katanguliza yeye kwanza, alafu kamtaja mkeo, mraati aqir. Hapa aqirun, kule aqiran. Aya zote mbili ukizama ni maana moja. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun waqad balaghani alkibar. Sasa vipi nitapata mtoto mimi na hali ukongwe umenifikia? Hapa nini? Alkibar balaghani, ule ukongwe umenifikia, umekuja kwangu. Hii aya yetu katika Maryam, Maryam inasema nini? Waqad balaghtu, mimi nimefikia ukongwe. Ukongwe umenifikia au mimi nimefikia? Maana mbili. Unapokuwa wewe umeuendea mbio ukongwe kwa kufika hata kabla umri si wako. Mtu mmoja mlevi, mmoja kapata accident, kaumwa, kanini, unaona anabadilika miaka 10, 15, unamwona mbona umekuwa utafikiri miaka 20 zaidi wa umri. Mtu wa miaka 45 unamwona kama miaka 70 au 65. Vipi ya hali yako, mbona hivi umebadilika? Wallahi magonjwa, sukari imenikamata, si kitu gani, nimepata accident, mambo mengi, au mlevi sana, au jambo lolote ile ambalo yeye imekuwa sababu ya kujipeleka uzeeni kabla wakati wake. Hapa nini? Waqad balaghtu min alkibar. Sawa. Lakini mtu ambaye yuko katika salima, anakwenda na maisha yake mazuri, anajihifadhi katika kula, anakula kidogo tu sana, anafanya mazoezi, anakwenda taratibu katika maisha yake, anakwenda kwa mujibu wa sunna ya kuishi ilivyo. Akamwambia wewe nenda tu, mimi uzee nakusubiri huko mbele. Ushapiga miaka 60, 65, 70, 75. Sasa hivi nani aliyefikia uzeeni? Wewe sasa hivi balaghani alkibar wa qad balaghtu min alkibar, mimi nimeufikia mbio, nimeuendea mbio uzeeni kabla hata wakati wangu haujafika, na uzee umenifikia kwa mujibu wa time yake inavyokwenda mpaka nikafika kwenye nini, kwenye uzee. Kwa hivyo hapa ndio nakwambia idha ruhtu binafsi, mimi nimeuendea inakuwa nini, balaghtu min alkibar. Na kile inapokuwa kwamba uzee umenijia, waqad balaghani alkibar. Sasa hapa inaona kwamba nini, ikifika wakati wako lazima ubadilike. Hii sunna Mwenyezi Mungu katika waja wake kwamba kama mbuba dhaf baada dhafin quwa baada quwwatin dhafan wa shayba, dhafan wa shayba, udhaifu na ushaiba, ukongwe na utuzima. Hii sunna Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukifika wakati wako utakuwa tukitaka usitaki. Swala linakuja hapa, Sheikh Sharawi anatuuliza, mmoja katika hawa wawili ni ipi yake huyu Zakaria? Kajipeleka mwenyewe utuzimani au utuzimani umemjia kwa wakati wake? Ikiwa nasema kwamba la moja kwamba umekuja wenyewe, ilipofika umri khalas utuzima umemjia, na yeye mwenyewe kaenda mbio mpaka ajifikisha katika ukongwe wa wakati wake. Wala huwezi kusema kwamba alikuwa mlevi au alikuwa akifanya israfu katika maisha hata akaonyesha ukongwe hata umri hujafika. Hawezi kuwa. Itakuwa katika kujitesa kwake ile wara yake, ucha Mungu wake, ile ibada zake, anakukesha usiku na kufanya ibada sana na kujitahidi, ile inafikia hadi kwamba nini, kwamba mtu unamzeesha upesi kwa vile namna gani, namna anavyojitahidi katika ibada, anajichosha, anajitesa, lakini afala akunu abdan shakura, utaki niwe mja mwenye kushukuru. Kwa hivyo hapa ndio utaona kwamba ikiwa hali hii, kuna kitu kimoja anasema katika kusema man jara ala shababihi, man jara ala shababihi jarat alayhi shaykhukhatuhu, man jara ala shababihi jarat alayhi shaykhukhatuhu, yule anayefanya ovyo ovyo katika ujana wake akaishi maisha ovyo ovyo, ala nafsihi ala shababihi, ikaupoteza. Alikuwa mlevi sana, alikuwa hivi sana, alikuwa nini, alikuwa mgonjwa sana kwa sababu, lakini yule mwenye fanya jambo katika ujana wake, basi yale yatamfikia katika utu uzima wake. Jarat alayhi ala nini shaykhukhatu. Sasa hawa ucha Mungu umewafanya wasali sana, wafanye ibada sana nini, hata nini kwamba wamezeeka haraka. Ndio inaita maana man jara ala shababihi jarat alayhi shaykhukhatuhu, au kama alivyosema Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anasema kwamba yule mtu mbona amedhoofika sana hivi, Mtu mcha Mungu kweli. Akasema Abdullah ibn Umar, akasema hadha ar-rajul qarqarahu alwara, qarqarahu alwara, ucha Mungu umemfanya zekesha. Kwa sababu mtu mcha Mungu kila kitu atakayetekeleza kwa mujibu ilivyo, kwa haki yake, anateseka, anafanya hivi, anahangaika nini. Mfano wake, mfano yule mtu aliyokula tunda, kisa maarufu yani, kala tunda moja alafu baadaye tunda la watu melila, mtafute mwenyewe. Ikabidi afunge safari kwenda mtafuta mwenyewe, hana raha, hawezi kulala, hawezi kufanya chochote, ila nini apate radhi ya mwenyewe amsamehe. Kabidi akaambiwa sijui mwenyewe hayupo, kaenda safari, kaenda kumfuatia huko huko, nimsubiri mpaka arudi baada ya mwezi miezi, hana raha. Sasa hii wara imemfanya ile mateso aliyochukua kwa ajili ya kufata mpaka akaenda kumtaka radhi. Sasa wewe mtu anaambiwa kwa bwana, mimi nimepita katika bustani yako, hekalu yako pale, nikaona tunda nikala, lakini njaa ndio imeshika, lakini baadaye nika realize kwamba nini, hii sina si haki yangu, ndio nimekuja na kutafuta, nimesha leo ya tano, leo ya ngapi, nahangaika na kutafuta. Ala, yule mwenye shamba mwenye kula tunda lake kaona ndio fursa hapa, huyu ndio mtu ninayetaka kwa ajili ya mtoto wangu wa kike. Kisa usahihi wake kule usahihi, eh? Huyu ndiye ninayemtaka mtoto wa kike. Akamwambia mimi basi ukitaka nikusamee umuoe mwanangu. Muoe mwanao ndio sasa tena basi na sharti zake, mwanangu kiwete, kiziwi, bubu. Ukawa hutaki hivyo mimi sikusamehe. Yalla tawakkal, taoa, taka radhi, taka pepo. Hatizama wara inamfikisha mtu kwamba hata tunda lile, wakati wewe una haki ya kula kitu kitu ambacho kama watu hataki kukupa na kitu wewe hata ukiiba unaweza ukakila, kwa sababu nini? Usije ukafa. Waman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Haraka bila kumuona, assalamu alaikum, wa alaikum salam, kaitikia kumwambia la la, mambo bubu, mambo kiziwi, mambo kiwete, mbona unakwenda? Kaambia la, mimi kiwete siendi katika maasi, mimi bubu sisikii maneno ya haramu. Kaambia baraka. Ndio nasema siku moja katika maimamu sijui nani, Imam Ahmad bin Hanbal au Malik au Hanafi, Abu Hanifa Nu'man, kisa ukweli wake sasa tunaelezea kama tunavyosikia. Kwa hivyo ukitazama wara unampeleka mtu kwenye nini? Kwenye kujitesa kwa ajili afikie katika ile radhi ya Mwenyezi Mungu. Na binadamu, kulu binadamu khata. Sasa ile khata anataka kujicorrect. Nini nasema kwamba inaweza kuwa mtu akachukua kipande cha kwa tunda, anaweza akachukua kipande cha mkate cha mtu akala, lakini kaiba. Njaa atakufa na njaa, hakuna anayetaka kumpa, na haki ya watu kumpa mtu kama yule. Ndio mmoja katika washairi ya Abu al-Ala al-Ma'arri anasema nini? Anasema yadun bi 500 asjad wadiyat, anasema quti'at fi rub'i dinarin tanaqudun ma lana illa sukut fihi. Anasema nini? Anasema mkono bi 500 asjad wadiyat ma baluha quti'at fi rub'i dinar. Anasema mkono unakatwa, mtu akifika kiwango cha kukatwa mkono 500 asjad, anasema nini? Kwa dhahabu 500 kima cha dhahabu, 500 dinar. Kwa hivyo wana haki ya kukatwa mkono 500, yani akiiba akatwa mkono, lakini dia yake 500 dinar, dia anatoa dia. Ma baluha, ikiwa 500 dinar mkono haukatwi. Ma baluha, kwa nini unakatwa fi rubu dinar? Fi rubu dinar. Tanaqudh, anasema na mgongano katika dini. Washairi wengi wametoka nje ya dini wakasema maneno aliyosema. Tanaqudh, anatoa makosa nini hii sheria hii. Tanaqudhun ma lana illa sukut wa nasta'idhu bimaulana minan nar. Sisi nyamaze tu, lakini kajibiwa, farada alayhi almaliki, akamjibu qala alma'arri arun ayyuma ar shame, anasema jahlu alfata wa huwa an thawbi tuqa, ujahili wake huyo kijana, na ilhali kavaa nguo ya ucha Mungu, na ilhali jahili. Ari anasema alamanatu aghlaha Izzu al-amanati aghlaha, utukufu izzi ya amana ni ghali kuliko huo mkono katwa kutokatwa. Wa arkhasuha dhullu al-khiyana, udhalilifu wa khiana basi nini ndo rahisi. Usizame kima hii rahisi na hii ghali, baina amana na nini, al-amana nini al-khiyana, baina al-amana wal-khiyana. Tayib, kwa hivyo hapa tutasimama katika kipande hichi, aya hii waqad balagt qala kadhalika qala rabbuki wa alayya hayyin, aya 9 itakuwa inshallah kwa darsa ijayo. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.